Sasa wakati mwingine tunapotubu tunaomba msamaha kwa Mungu tu, lakini unisikilize, mtu aliyekuwa kiroho haombi msamaha kwa Mungu peke yake. Takwambia lazima uombe msamaha na ardhi ambayo imetunza kumbukumbu. Ndio maana Yekonia alipotenda dhambi, moja ya wafalme waovu katika Israeli, Mungu alimwambia nabii, akaiambia nchi, akaambia iambie nchi mara tatu. Hebu wasomee hiyo Yeremia 23:29. Iambie nchi kwamba mtu huyu hatakaa awe na watoto, wakati tayari alikuwa na watoto, maana yake watoto wake hawatamfaidia. Nchi inaitwa mara tatu, 23:29 Yeremia anasema iambie nchi iandike. Ndio maana kuna watu wanakuja na masomo ya ukombozi wa ardhi. Kuna watu hawaelewi, labda hawaelewi kwa sababu hawatoi maelezo ya kutosha. Lakini anasema e nchi, e nchi. Aliyetenda dhambi sio nchi, aliyetenda dhambi ni mfalme ambaye ameacha Mungu akaabudu miungu mingine. Lakini ardhi inaambiwa irekodi, iweke kumbukumbu. Soma hapo mtumishi wasikie. 22:29 inayosema e nchi, e nchi,
Neno e nchi, e nchi, nchi, lisikia neno la Bwana.
e nchi, e nchi. Nchi imetajwa mara ngapi nchi hapo?
Mara tatu.
Manake ardhi. Lisikie neno la Bwana. Nini inasemaje?
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Anasemaje? Wewe nchi, tunza kumbukumbu za huyu mtu aliyetoa mimba leo, hata kawe na watoto
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
hatafanikiwa. Tunza hiyo kumbukumbu.
maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Cha Daudi na hii sasa, hata ukiishia hapo, hii sasa ndio ile unaweza ukaenda kufanya biashara, ukafanya biashara Makambako ikakwama, ukasema hapa hakuna biashara, ukasogea Iringa ikakukataa, ukaenda Morogoro ikakataa, unatia mpaka Dar es Salaam unakataa, unarudi Songea inakataa, unahamia Mwanza unakataa, kwa sababu nchi inatunza kumbukumbu. Kwa popote pale inakukataa. Ndio maana pale unapoondoka ukifanya biashara hiyo hiyo ya mtaji huo huo kwa staili hiyo hiyo, akija mwenzako akafanya, anafanikiwa. Kwa hiyo kutokufanikiwa kunakotokana na dhambi hakumalizwi kwa kuhama, kunamalizwa kwa kupatana. Yaani hata kama utataka kuhama, hakikisha haujapatana tu na Mungu, umepatana na ardhi pia. Usipatane na ardhi peke yake, patana na mbingu, patana na pande kuu nne zote za dunia, kwa sababu hakuna mahala utaenda utoboe. Dhambi haikimbiwi. Dawa ya dhambi ni toba, kufanya maungamo na kufanya malipizi mazuri. Sisi tunahama, na hiyo ndio unakuta mtu anahama, anatoka hapa anaenda hapa anaenda hapa, anajaribu maisha, anasema hapa pamenikataa hapa. Hakuna mahala panakukataa. Mtu ambaye amebatizwa anapenda Mungu, mahala popote anapoenda anapata kibali. Kama unabisha, nenda kamuulize Isaka. Ukisoma kitabu cha sura 26 cha Mwanzo, ukaenda ukasoma, anaenda kwenye nchi ya Abimeleki, wale watu wanamchagulia nchi sehemu ambayo haina rutuba, haina mambo mazuri yoyote. Yeye anaenda pale, anachimba visima, anapata maji, wakati wenyeji walikuwa hawapati. Mtu yeyote yule ambaye amebarikiwa akienda popote pale anapata kibali. Asante kwa kupokea. Popote pale, mahala ambapo wengine wanapakimbia, wewe ukienda hapo ndio panakuwa chakula chako. Ndio maana wale wapelelezi 12 walipotumwa kuichunguza nchi ya Kanaani ya maziwa na asali, wale wapelelezi 10 walioshindwa kuona fursa ya yale majitu, kama alivyotuambia mwalimu leo kwenye somo la kwanza kwamba unaona nini? Wale wawili Yoshua na Kalebu wakaja wakasema yale majitu yatakuwa chakula chetu. Hawa wengine wakauawa, ili kuonyesha kwamba wamebarikiwa. Yoshua na Kalebu walikuwa wanajua wamebarikiwa, na mpango wa kwenda Misri haukuwa mpango wao, ulikuwa ni mpango wa Mungu, na kwa hiyo wale watu wasingeweza kuwa kikwazo kwao. Na mtu yeyote aliyebarikiwa Hata akiondoka hapo akasema anaenda sehemu ambayo hajawahi kuishi, hafahamiani na mtu yote, anaweza akafika pale akaanza maisha, na ndani ya miaka 2 ukakuta amewapita hadi wenyeji. Kwa nini? Kwa sababu nchi inamkubali na anga linamkubali na Mungu anamkubali. Anaenda na nauli tu, anafika pale, unashangaa anapata mtu wa kumpokea, analala, anaanza maisha. Unashangaa taratibu anaanza na mafungu mawili ya nyanya. Kesho kutwa ukija utamkuta anatenga zima. Baada ya pale utamkuta ana genge. Baada ya pale utasikia ana duka. Baada ya pale utasikia anauza jumla. Baada ya pale utasikia ameanza kujenga. Baada ya pale, kwa sababu amebarikiwa. Haleluya kwa Yesu Kristo. Na mtu aliyebarikiwa na Mungu wala hana hofu. Akienda mahala pote wala hana hofu ya maisha. Kwa sababu unatembea kila mahala kuna mji. Paulo kuna wakati fulani alikuwa anatembea, anafika mahala fulani anaanza kupata hofu. Roho Mtakatifu anamwambia nenda kwenye huo mji, akiwa anajua kabisa kule kuna watu wanaomtafuta na hakuna wanaomfahamu. Anamwambia nenda kwenye huo mji kwa sababu huko pia kuna watu wangu. Akifika kule wanapata ulinzi. Kwa sababu gani? Kuna ubarikiwa, kuna ile ardhi inamkubali, anga inamkubali, kila sehemu inakoenda matendo yake yanamshuhudia. Sasa jinsi matendo mema yanavyokushuhudia ndivyo na maovu yanavyokushuhudia popote pale uendapo. Na hiyo haimalizwi kwa kuhama. Hata kama unaamua kubadilisha eneo, usibadilishe kabla hujawajibika toba na malipizi ya kutosha. Patana na ardhi, patana na Mungu, patana na watu. Ndio maana wanasema ukisoma wakati Yesu anakuwa na Yohana Mbatizaji kwenye Injili ya Luka sura ya kwanza na Injili ya Luka sura ya pili, kwamba mtoto yule akakuwa katika kimo na hekima, wisdom and stature. Ambia akakuwa katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na watu. Kuna watu wako hapa wanapenda kumpendeza Mungu tu bila watu. Mungu huyo ndio amesema, unawezaje kusema kupitia Yohana, unawezaje kusema unampenda Mungu wakati humpendi jirani yako? Sasa mtoto yule akakua, akaongezeka kimo, akapata kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu. Hiyo sala huwa nawaombea watoto. Yaani mtu yote anayetaka mtoto nimuombee, siachaki kusali. Mungu naomba mbariki mtoto, namuombea sala mbalimbali, anaweza akue katika kimo, hekima, akimpendeza Mungu na watu. Ukimpendeza Mungu na watu, mahala popote unaishi, jina la Bwana libarikiwe. Mimi sio mtu mkamilifu sana, na dhambi zangu na makosa yangu na vitu gani, lakini najitahidi kuishi vizuri na watu mahala popote. Mahala popote nilipowahi kwenda kuishi, huwezi kwenda hapo ukakuta watu wananishuhudia ubaya. Ukikuta mtu mmoja ananishuhudia ubaya, ni yule aliyekuwa ananionea wivu. Na mtaji wangu mimi huwa siwekezi kwenye vitu, nawekeza kwa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu watu ndo wana kila kitu, watu ndo wana hela, watu ndo wana majumba, watu ndo wana magari. Mimi sina gari, lakini watu wana magari, napanda magari yao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Wekeza kwa watu na Mungu. Sasa toba inakupatanisha na watu. Toba inakupatanisha na uumbaji mwingine. Sasa sisi tunachukulia toba juu juu tu. Toba pia huturudishia utukufu tuliopoteza. Huturudishia utukufu tuliopoteza. Toba huturudishia utukufu tuliopoteza. Tukisema utukufu tuliopoteza, maana tunapoteza heshima kupitia dhambi. Tunapoteza hadhi zetu. Tunapoteza utu wetu kwa sababu ya dhambi. Sasa kwa sababu ya dhambi zangu napoteza heshima, napoteza hadhi yangu, napoteza utu wangu. Namna ya kurudisha hii heshima, namna ya kurudisha hii hadhi, namna ya kurudisha utu sio kitu kingine, ni toba. Ndio maana mwana mpotevu, toba. Mwana mpotevu aliporudi akarudishiwa heshima, kwa sababu kule alikotoka alikuwa ametoka kwenye mashamba ya nguruwe, amechafuka, dhambi imemchosha, amepigika. Baba yake akasema, mpeni viatu vipya, mpeni kanzu mpya, mrudishieni pete, mvalisheni pete pale, Kachinjeni. Maana anarudishiwa heshima. Alikuwa amepoteza uwana, amepoteza hadhi yake, amepoteza heshima yake, amepoteza utambulisho wake. Sasa kwa sababu amerudi, anarudishiwa utambulisho wake, anarudishiwa hadhi yake, anarudishiwa heshima yake, anarudishiwa utu wake, anakuwa mwana kwenye nyumba ya baba yake. Kwa nini? Kwa sababu ya mpango wake wa nimekosa mbele ya mbingu na mbele zako Baba, akarudishiwa. Sasa si toba tunaichukulia kama mazoea zoea hivi, kama tubu, unaanza tu shamba la Mbagala, shamba la Mbagala, unaenda, tumemaliza tubu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu. Wimbo wa kushukuru, unaenda, lakini hakuna mabadiliko. Mungu hana shida, anapokea hizo shukrani, lakini anaweka faili lako pembeni, put away, mpaka utakapofanya vizuri baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo toba inakurudishia heshima. Baba anayetubu mbele za Mungu akafanya maungamo mazuri, akaenda akapiga magoti kwenye miguu ya mke wake, sasa nisamehe mke wangu, hapotezi heshima yake, badala yake anairudisha. Nisamehe kwa kutelekeza familia, nisamehe kwa 1 2 3. Maana yake haupotezi kitu, bali unarudisha kitu ulichokipoteza. Ila kwa sababu ya viburi vya makabila yetu, vya mfumo dume, hatuwezi kufanya hivi. Ya mwisho, toba hutuumba upya na kutufanya kuzaliwa upya. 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 Kwenye mabano unaweza ukaandika hutufanya kuanza upya. Toba inatufanya tunaanza upya. Toba hutuumba upya na kutufanya kuzaliwa upya. Hutuumba upya na kutufanya kuzaliwa upya. Kwenye mabano ukitaka unaweza kaandika hutufanya kuanza upya. Toba hutuumba upya na kutufanya kuzaliwa upya. Hutufanya kuanza upya. Nisikilize. Unajua watu hawa hawa walionishuhudia nikifanya uovu fulani na wakanilaumu, wakanishutumu, wakanisema vibaya kabisa, ni matendo ya haki. Kwa sababu gani? Ni matunda ya uovu wangu. Ulitaka wasemeje? Nimefanya vibaya, nimeiba, wameniona, lazima waniseme. Ulitaka wasemeje? Ni haki yangu. Lakini nikirudi nikatubu, nikaungama, nikafanya malipizi, nikachukua hatua, nikawa na nia ya kubadilika, kumwongokea Kristo, pengine sitaweza kupita nyumba moja baada ya nyingine ya wale walionishuhudia kuwashawishi nimebadilika. Sihitaji kufanya hivyo, na hakika haitawezekana, isipokuwa hawa hawa walionishuhudia nikiwa na tabia ya wizi, ni hawa hao ndio watakaoshuhudia kwamba nimebadilika. Jinsi walivyonishuhudia kwa matendo yangu maovu, hawa hao ndio watakaothibitisha kwamba amebadilika siku hizi. Kwa sababu gani? Watakuwa wanaacha vitu vyao, wanavikuta viko salama. Kwa hiyo sihitaji kuambia nimebadilika. Hauhitaji kuambia watu nimeokoka, nimeongoka.
Mimi ni mtu mzuri. Ukisema hivyo tunatia mashaka. Unataka kutulazimisha kukuamini. Tuache kama ambavyo ulitulazimisha tuamini wewe ni mwizi, utulazimishe pia kwa njia ya matendo yako tuamini wewe sio mwizi. Sasa hilo swala linahitaji muda. Wewe endelea na Mungu wako, tengeneza vitu vyao vikija. Kama ulikuwa usalimii watu, kwa sababu kama ulikuwa ni mtu arrogant, ni mtu jeuri, watu wanaona. Kama ulikuwa unapishana watu usalimii, watu wataona umeanza kusalimia. Hauhitaji kuandikia watu message, siku hizi nasalimia watu. Wataona wale wale walioshuhudia kwamba sisalimii watu, siendi misibani, siendi kuona wagonjwa, siendi kuona wahitaji, wataona naanza kwenda. Wataanza kuniona kwenye kuchimba kaburi, wataanza kuniona kwenye kubeba maiti, wataanza kuniona kwenye kusaidia jamii. Kule ambako nilikuwa siendi kujitolea, wataona naenda. Nilikuwa siendi jumuiya, wataona naenda. Siku hizi fulani anakuja, huyu leo atakuwa amepotea njia, labda nakaribia kubatiza. Na Jumamosi nyingine humo, na ingine humo, kumbe ni kweli, na ingine yupo. Uchaguzi unafika, awe katibu. Jina la Bwana libarikiwe. Hao kwa sababu walikuwa hawakuoni jumuiya, sasa wanaanza kuona. Kwa hiyo wape watu muda, kwa sababu ni wewe uliowapa nafasi ya kukusema. Unatakiwa uwape nafasi waone kwamba wamebadilika. Biblia kwenye Ufunuo inasema waliwashinda kwa neno lao na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa tusiwalaumu watu wanapotulaumu. Sisi ndio tumewapa nafasi ya kutulaumu. Ni jukumu letu sasa kutafuta nafasi, kutengeneza nafasi ya kuwafanya waache kutulaumu. Tugeuze mashutumu yao yawe baraka kwetu. Nini itafanya hivyo? Ni uongofu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngazi ya toba, kipengele cha mwisho. Mmechoka au mnaelewa? Mnafuatilia? Kama mnafuatilia sema amina kwa sauti kubwa. Andika ngazi za toba. Ngazi za toba. Ya kwanza, ngazi binafsi, manake toba binafsi, person. Zaburi ya 51. Unaweza ukasoma yote, lakini sisi tutasoma aya ya kwanza hadi ya 5. Alafu Zaburi ya 25 aya ya 6 hadi ya 7. Hii ya 51 wote tunaifahamu vizuri, lakini tusome mistari michache hapo, miwili mitatu hivi.
Ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako.
Hiyo ni Ladislaus ametenda dhambi. Kwa natubu kivyangu. Hebu sema kivyangu.
Kivyangu. Kiasi cha wingi wa rehema zako.
Ndio.
Uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu. Unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu. Na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Ndio.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Peke yako.
Na kufanya maovu mbele za macho yako.
Ndio.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo. Na kuwa safi utoapo hukumu.
Ndio.
Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Hebu soma 25 6 hadi 7, Zaburi hiyo hiyo. Sura ya 25 aya 6 hadi ya 7.
25
6 hadi 7.
6 hadi 7. Neno la Mungu linasema, Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako,
Ndio. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako,
maana zimekuwako tokea zamani.
Zimekuwako tokea zamani.
Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu,
Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu.
wala maasi yangu, Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako.
Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako.
Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako.
Kwa ajili ya wema wako. Hapo ni Ladislaus ametenda dhambi, anapambana na hali yake. Ngazi binafsi. Ngazi ya pili, tunaowaombea. Toba ya wale tunaowaombea. Kuna watu wengi wakikwambia niombee, unaanza tu kuomba. Baba fulani amesema amefukuzwa kazi, arudi kazini. Haianzi namna hiyo. Hajafukuzwa kwa bahati mbaya. Kuna mlango alifungua, watesi wakapata nafasi ya kumalizana naye.
Inawezekana ameonewa kweli, lakini kuna mlango mahala fulani. Tambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya Ladislaus kwa sababu yuko kwenye hatari ya kupoteza kazi yake, na kama ametenda dhambi wakapata nafasi ya kutaka kumfukuza, naomba Mungu msamehe. Na tubu kwa ajili ya Ladislaus huko aliko, msamehe Bwana, wewe ndio unayejua ukweli wote. Ukimalizana na hiyo toba sasa, kwa kiwango ambacho Roho wa Mungu atakuongoza, ndio uende kumuombea. Wewe unafika moja kwa moja unaanza kuomba tu, Baba, wamesema mwanangu amekataa kumpandisha cheo, labda ana tabia mbaya. Kwa nini apande cheo kama ananyanyasa watu watatu walioko chini yake, akipewa 15? Lazima kutubu. Ingia kwenye toba kwa ajili ya wengine. Ayubu alikuwa anawafanyia watoto wake toba kwa sadaka. Wengi mnafahamu sura ya kwanza, wasomee mtumishi kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, soma mstari wa 4 na wa 5. Watoto wake wakitoka kufanya house party, watoka kufanya sherehe, walikuwa wanafanya kwa zamu. Ayubu kesho yake anaamka alfajiri, anasema, anatoa sadaka, anasema Mungu, hao watoto wakati wanakula wanakunywa wanasherehekea, wasije wakawa wamekukufuru, wasije wakawa wamekutenda dhambi. Anatoa sadaka kwa kadiri ya idadi ya watoto. Anatoa mbuzi kwa mtoto mmoja, mbuzi wa kwanza, mbuzi wa pili, mbuzi wa tatu, mbuzi wa nne, mbuzi wa tano, mpaka watoto wake wote 7. Kila mmoja anamtolea sadaka ya toba. Wazazi wangapi mko hapa mmeshawahi kutoa sadaka ya toba kwa ajili ya watoto wenu? Nyinyi wazee, watu wazima, akina baba na akina mama, nyinyi wazazi ambao mmeshapata watoto ambao wako makazini, wanawaletea pesa ya kuwatunza. Anambia baba, mwanangu, mama, kila wiki nitakuwa nakurushia 50,000 au kila mwezi nitakuwa nakutumia laki. Anakutumia tu, unashangilia. Unajua ameitoa wapi hiyo 100,000? Unashangilia tu kwa sababu mtoto wako amekujengea nyumba unaishi. Hela alizojengea hiyo nyumba, ulishawahi kujishughulisha amezipata wapi? Mshahara wake wa 600,000 ajenge kwake, atunze mke wake na watoto wake, akujengee na wewe mzazi na kukutunza kila mwezi, unatosha kweli? Akatwe mkopo wa bodi, akatwe kodi, akatwe bima ya afya, akatwe kodi nyingine za serikali na michango mingine, bado abaki na pesa ya kutunza familia yake na kujenga, anunue na gari, akujengee na wewe, na kila mwezi akutumia hela. Una uhakika hiyo hela ni halali? Au unafurahia kwa sababu umejengewa? Ndio maana mwisho wa siku unajengewa, unakaa humo, unaanza kuugua. Utafikiri umeandaliwa mahala pa kuugulia pazuri. Sijawahi kusikia nia ya misa mzazi anaandika kabisa, Mkristo mmoja anamuombea mwanae msamaha wa dhambi kama pesa anazomtumia ni za wizi. Sijawahi kusikia. Leo utakuta wamama wa Kichaga kule Uchagani wamejengewa mabangalo, wanafurahia maisha tu. Embe, niko hapa mwanangu amenijengea ise. Namshukuru tu Mungu. We mama wewe, hujatuzalia mwizi wewe. Hebu soma hapo Ayubu sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao,
Maanake unafanya sherehe kwa zamu, Ndio.
kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu, ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Ndio. Alafu
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa.
Anasemaje?
Kusongeza sadaka za kuteketezwa.
Nia ya misa sasa hiyo. Nia ni nini hiyo? Sadaka ina nia gani?
Kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Mioyoni mwao.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Sio mara moja. Mara ngapi amesema?
Siku zote.
Alifanya hivyo mara ngapi?
Siku zote.
Kuna mtoto wako anafanya kazi Dar es Salaam, kuna mwingine anafanya kazi Zanzibar, mwingine yuko Mwanza na mmoja yuko Ulaya. Wote hawa wanakutumia pesa.
Uliwahi kuomba nia ya misa ukasema kwa mwanangu wa Zanzibar, wa Dar es Salaam, wa Ulaya na wa Mwanza? Uliwahi kuchukua bahasha kwenye mkutano kama huu? Nachukua sadaka kwa kila mmoja. Kila mkutano wa Injili utakapokuwa unakuja, nitakuwa natoa sadaka ya toba kwa watoto wangu, kwamba 20,000 nitaweka kwa aliyeko Mwanza, 30,000 nitaweka kwa aliyeko Zanzibar, 100,000 nitaweka kwa aliyeko Ulaya, elfu ngapi? Kama pesa hizi wanazonitunza nazo hazitoki kwenye vyanzo halali. Mara ngapi wasichana wetu au wasichana wako ambao hujui wanafanya kazi gani, lakini unafurahia hela yao, labda inatokana na kujiuza. Unasema mwanangu yuko Dar es Salaam, anafanya kazi wapi? Naambia mwanangu najua basi. Unakula hela tu, kumbe unaweza ukawa unakula laana yako mwenyewe. Hatujishughulishi na hivi vyanzo. Pengine kuna damu ya mtu imemwagika kule, ndo hela zinakutunza. Unasema mwanangu anapambana sana, anafanya kazi wapi? Kumbe ni hela ya dawa ya kulevya. Hatufanyi toba. Namba tatu, ngazi ya tatu, tuandike haraka haraka, muda unaenda. Familia, ngazi ya familia au ukoo. Natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya watu wanaomba niwaombee, natubu kwa ajili ya familia yangu, ukoo wa baba yangu, ukoo wa mama yangu. Nisomee pale kitabu cha Maombolezo sura ya 5 aya ya 7. Maombolezo sura ya 5 aya ya 7.
Neno la Mungu linasema baba zetu walitenda dhambi, hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
ndio, baba zetu walitenda dhambi, hawapo, Tumechukua maovu yao. Wao hawapo, sisi tunapambana na dhambi walizofanya wao. Watoto kama hao unaweza ukakuta wanateseka. Hakuna mtoto anaondoka hapa anaenda kwa mganga mwenyewe, ni wazazi ndio wanapeleka watoto kwa mganga. Na wewe sasa hivi una miaka 50, 60, 70, 40 na kitu, 30 na kitu, 20 na kitu, uko 70, na ulipelekwa kwa waganga, wazazi wako hawapo, lakini unapambana na matokeo ya dhambi ambayo hukufanya wewe. Sasa baba zetu walitenda dhambi lakini hawako, ila sisi tumechukua maovu yao. Hakuna mtu anaingia kuomba kwa ajili ya ukoo wa baba yake, kwa ajili ya ukoo wa mama yake. Kuna watu wengine hapa ni watu wazuri na mnapambana kufanya mambo mengi mazuri, lakini unashangaa unavutwa shati unarudi nyuma. Kwa nini? Ni kwa sababu umebeba maovu ya baba na mama zako. Kuingia kwenye toba ya machozi, toba nenda na sadaka, unachukulia poa tu, ili mradi wewe umeungama ukaenda. Ukiungama unakuwa uko kwenye ngazi ya binafsi. Kuungama huwezi kuungama. Siku moja tumefundisha hii somo kwamba tubu, tukafundisha watu wanasema tubu kwa ajili ya wazazi wako, tubu kwa ajili ya watu unaowaombea. Mama mmoja akakurupuka kwa sababu kulikuwa na mapadri wanaungamisha, akaenda kwa father kuungama, akasema father, natubu. Anakuja anaanza utaratibu wa kuungama wa kawaida kama Wakatoliki tunavyosema, namuungamia Mungu Mwenyezi, nawe padri wangu sijaungama si tangu lini, dhambi zangu 1 2 3, sasa naungama pia kwa ajili ya dhambi za wanangu. Father akasema hiyo haipo. Tukajua huyu hakuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye kuungama kule hauungami za ukoo wa baba yako, ya mama, wala watu unaowaombea. Kule ni ngazi ya mtu binafsi. Maungamo unaenda wewe peke yako. Na ndio maana padri anasema na kuondolea dhambi kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, na kuondolea dhambi kwa jina la Baba. Asemi na waondolea dhambi kwa jina la Baba, labda kama anafanya kile kitubio cha jumla. Hiyo kuungama ni toba na kuungama, na unapewa malipizi wewe binafsi. Kuna ngazi wewe ukitoka pale unaingia magotini kutubu kwa ajili ya ukoo wa baba na mama yako, ili kujivua yale mavazi ya uliobeba kama tulivyosikia kwenye neno. Hiyo ngazi ya familia. Hebu soma Zaburi pia, Zaburi ya 106 aya 6 hadi ya 7. Wacha tupate dawa. Zaburi ya 106 aya 6 hadi ya 7.
Aya 6 hadi ya 7. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu.
Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu.
Tumetenda maovu,
Manake wote sisi tunachukua hela, tunapambana, tunawatunza wazazi wetu na hela za wizi.
tumefanya ubaya.
Tumefanya ubaya.
Baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako, wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu.
Ndio. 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 Bahari ya Shamu. Soma Yeremia 16 aya 10 hadi 13. Yeremia sura ya 16 aya 10 hadi 13.
Tena itakuwa utakapowaonyesha watu hawa maneno haya yote,
Utakapoonyesha watu hawa maneno haya yote,
nao wakakuambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu?
Ndio.
Uovu wetu ni uovu gani?
Ni uovu gani?
Na dhambi yetu tuliyomtenda Bwana Mungu wetu ni nini?
Ni nini hiyo?
Ndipo utakapowaambia, ni kwa sababu baba zenu wameniacha mimi,
Baba zenu wameniacha mimi.
asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine, na kuwatumikia, na kuabudu, na kuniacha mimi, wasishike torati yangu.
Ndio. Miungu mingine, na kuwatumikia, na kuwaabudu, na kuniacha mimi, wasishike torati.
Na ninyi mmetenda mabaya kupitia baba zenu.
Na maana yake kupitia baba zetu na sisi tukaendeleza kutambika na wizi na uchawi na ushirikina.
Maana angalieni, mnaenenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya,
Umeshupaa kabisa na uchawi na ushirikina.
msinisikilize mimi. Basi kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii na kuwaingiza katika nchi ambayo hamkuijua, wala ninyi wala baba zenu, na huko mtawatumikia miungu mingine mchana na usiku, kwa maana mimi sitawapa fadhili zangu hata kidogo.
Ishia hapo hapo, watu wasije wakaacha kuja kwenye mkutano kesho. Ni hatari. Mwambie jirani yako ni hatari.
Hatari.
Ngazi ya 4. Taishia ngazi 6 tu. Toba ya eneo mahalia au ya eneo mahalia. Yaani kuna dhambi zinazotendwa na watu wa Makambako, unakuta sio dhambi zinazotendwa pengine na watu wa Tabora. Kuna dhambi zile ambazo tunafanya wote, kama ni wizi, sijui ni zinaa, nini. Lakini kuna maovu mengine huwezi kuyapata Makambako, utayapata Tabora. Kuna maovu mengine huwezi kuyapata pengine Mbeya, utayakuta Bukoba. Kuna maovu hutayakuta Bukoba, utayakuta Sumbawanga, utayakuta Zanzibar. Sasa kuna mambo kwenye eneo husika. Ndio maana kuna maeneo ni maarufu sana kwa umwagaji wa damu, mengine ni maeneo maarufu sana kwa wizi, mengine ni maarufu sana kwa zinaa, mengine ni maarufu sana kwa ulevi, mengine ni maarufu sana kwa ushirikina, mengine ni maarufu sana kwa ujambazi. Soma Daniel sura ya 9 aya 16 hadi 17. Tuelekee ukingoni tufanye maombi.
Danieli 9:16-17. E Bwana, Ndio.
Danieli 9. Sura ya 9 9 16 hadi 17. Endelea.
E Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusihi, hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuuacha mji wa Yerusalemu,
E Bwana, ndio, na kusihi, na ghadhabu yako Uache mji wa Yerusalemu, uache mji wa Makambako.
mlima wako mtakatifu, Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu,
Sisi watu wa Makambako,
Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka.
ndio, ndio, Wanaotuzunguka.
Basi sasa, e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako, na dua zako, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako, palipo ukiwa, kwa ajili ya Bwana.
ndio, na dua zako, juu ya Makambako, ndio, Kwa ajili ya Bwana. Mbao zao zisiondoke na kuachia umasikini, zisiondoke kwa hasara. Viazi vyao visiliwe chipsi Zanzibar na Dar es Salaam, wao wakabaki na njaa. Dhambi ya eneo. Kwenye sura ya 5 ya Marko, hatutasoma sasa hivi, lakini utaenda usome. Yesu anamfungua yule mtu aliyekuwa na mapepo kwa gharama ya nguruwe 2000 walioingia baharini.
Biblia inasema lile kundi, yule mtu alikuwa na mapepo ya eneo, legion, jeshi kwenye lile eneo la Wagerasi. Alikuwa na miungu ya pale. Watu wa deliverance wanajua vizuri, wanaofanya huduma za kufunguliwa wanajua kabisa kuna mkuu wa anga wa Makambako, sio mkuu wa anga wa Morogoro. Na ili wa Makambako atake kwenda Morogoro lazima awe na mawasiliano ya kule. Ndege zote mnazoona zinapita hapa, hata kama hazitui Tanzania, ukipita kwenye anga ya Tanzania kuna mawasiliano. Mamlaka ya Tanzania lazima ikuruhusu kupita. Ukipita bila taarifa unadunguliwa. Kuna makombora yameelekezwa huko. Hii ndege inatoka wapi? Mbona hatuna mawasiliano nayo? Mbona inapita kwenye anga la vipimo vinavyomilikiwa na Tanzania? Hilo anga limepimwa kwamba Tanzania mnaishia wapi, Kenya mnaishia wapi, kwa kwenda huko juu. Huko juu ukienda yale mandege unakuta yanapita mbali, yanaacha mstari wa moshi. Lile linaitwa anga la kimataifa. Kila mtu kule anaweza akaruka pasipokuwa na mawasiliano. Kwa hiyo wanapima, kuna rada zinapima huyu yuko anga la kimataifa au la Tanzania. Ukionekana unapita kwenye anga ambalo linamilikiwa na Tanzania, hakuna mawasiliano, unatunguliwa. Hiyo ni kanuni wachawi wameiga. Mchawi wa Makambako ajidanganye anaenda Dar es Salaam kupitia Morogoro bila kumtaarifu mkuu wa anga wa Morogoro. Ndio unasikiaga kuna wachawi wameanguka sehemu fulani, huyo alipita bila taarifa. Yaani kama hakutunguliwa na wachawi wenyewe, basi ametunguliwa kama akifanya makosa kupita kwenye mkutano kama huu. Wachawi wa Makambako hapa tunaacha ulinzi mkali. Kuna malaika wamelinda kulia, kushoto, mbele, juu, chini na kati. Ukikatiza hapa umeenda. Kwa hiyo kuna mapepo ya eneo. Mwalimu wa kwanza ametusomea kwamba wako wakuu wa anga wamemilikishana kwamba wewe utamiliki Makambako, utamiliki Nyororo, utamiliki Mafinga, wewe utamiliki Mwanza, wewe utamiliki Kilimanjaro, Arusha. Huendi bila taarifa. Sasa lazima kufanya toba kwa ajili ya hizo dhambi za hilo eneo husika. Hebu andika ya tano, dhambi ya taifa, toba ya taifa. Taifa kama nchi, kama nchi. Mtumishi, kama unaweza kunisomea haraka haraka, nisomee haraka kwa spidi sana. Maombolezo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 15. Tukimaliza hapo na taja ya mwisho tunaingia kwenye maombi. Maombolezo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 15. Soma mistari yote.
Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuona aibu yetu.
Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata. Hapo nataka sasa wote tujiangalie kama Tanzania, alafu tuangalie mambo ya mazuri yanayoendelea kwenye nchi yetu, alafu tuangalie na mijadala na mambo mbalimbali ya hovyo yanayoendelea kwenye nchi yetu. Tujiangalie kwa jicho la Tanzania. Mimi, wewe na kila mmoja anayetusikia sasa hizi. Sikiliza maneno hayo. Neno la Mungu hali expire.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
Ndio tunasikia mijadala ya bandari, tunasikia mijadala ya wanyama, tunasikia mijadala ya mapori yetu, tunasikia mijadala sijui ya madini yetu. Asa urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Endelea.
na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Hatari, endelea.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane.
Ndio. Ndio.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa.
Yaani tunauziwa vitu ambavyo vilitakiwa kututunza, si tunanunua. Madini yetu yaliyotakiwa tupatie elimu ya bure, ya kutupatia pengine afya ya matibabu bure, kutupatia pengine barabara nzuri, tunanunua. Hela inakatwa kodi zaidi ya mara 5. Hela hiyo hiyo nakutumia mimi nakatwa, anaenda niliyemtumia anakatwa, naye akituma anakatwa, naye anakatwa, tunanunua. Ehe, endelea.
Watufuatiao wa juu ya shingo zetu.
Ndio.
Tumechoka tusipate raha yoyote.
Ndio.
Tumewapa hawa Misri mkono.
Ukigeuka huku hela inakatwa kwenye simu wakati unanunua umeme. Ukifika hivi inakatwa tena, unaambia nyumba unayokaa na yenyewe unanunua. Tofali nalo lililipia. Kila kitu.
Endelea.
Na Waashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi, hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ndio. Hawapo. Ndio.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Wanatutawala. Hatari.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu,
Hata wale waliotuweka madarakani ndio wanaotugeuka.
kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda.
Wanawake wamekuwa jeuri kwa sababu wanashika hela. Wanasema mwanamume gani suruali tu. Endelea.
Wakuu hutungikwa kwa mikono yao,
Tundikwa pale, wakishakula rushwa hawajali, wanauza nchi. Endelea.
nyuso za wazee hazipewi heshima.
Hazipewi heshima, hata wakiongea wakasema jamani tunaenda wapi? Wanaambia wewe umestaafu, tulia.
Vijana huyachukua mawe ya kusagia na watoto hujikwaa chini ya kuni.
Ndio. Wanakuwa vibarua vya magorofa ya Wachina.
Wazee wameacha kwenda langoni,
Ngoja kwanza, wa vijana wengi unakuta asubuhi kule mjini wanahangaika, wanawahi kwenda kubeba zege. Wanasema eti mwanamume ni mapambano. Na wazee wameacha kusali misa, wameacha kwenda jumuiya. Endelea.
Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani.
Ndio. Hawezi kwenda kupata burudani.
Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka maombolezo.
Mekoma. Hakuna tena kula bata. Ni mwendo wa kilio. CCM analia, Chadema analia, kila mtu analia, Mkatoliki analia, Muislamu analia, mpagani analia, mlokole naye analia. Badala ya kushughulika na mambo ya msingi wanasema nyinyi sijui hamjaokoka, hamjaokoka. Wote wanalia. Endelea. Ehe.
Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu,
Ile heshima ile. Wapi Tanzania ya Nyerere? Wapi kanisa Katoliki ambalo lilikuwa linatoka linapeleka misaada kwa wahitaji? Liko wapi? Taji yetu imeanguka. Ehe, halafu
kwa kuwa tumetenda dhambi.
ndio
Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia.
Mezimia.
Kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema.
Hayaoni vema.
Kwa ajili ya mlima Sayuni ulioukiwa,
Kwa ajili ya Tanzania.
mbweha hutembea juu yake. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi.
Hata kizazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mnaionaje hali ya nchi yetu? Tunakaa tu, hatuwezi kupigana vita, hatuwezi kufanya mapinduzi, lakini tuna nafasi yetu ya kufanya. Hata wale wanaotusemea tunawafunga, tunawaweka ndani ili wanyamaze. Rabasaka rabashaka. Nafasi ya mwisho ambayo ndio inatuhusu, toba ya kanisa, namba 6. Robo shika rabasaka. Baba, samehe kutoka kwenye kiti chako cha enzi, samehe mfalme. Toba ya kanisa. Tunatubu kama kanisa kwa sababu ya kutokusimama katika nafasi yetu ya kinabii. Wachungaji wamenyamaza. Pale Marekani tumeona ilikuwa mwanzoni mwa mwezi huu kama sio mwishoni mwa mwezi uliopita. Yuko padre amekusanya, anafanya maombi, watu wanapinga juu ya utoaji wa mimba. Tumeona zile video, anaburuzwa na amehukumiwa kwenda jela miezi 6. Na padre wachache wanaotoka kuongea wako chini ya matisho ya dola mbalimbali. Wapo maaskofu wamenyamazishwa, wako wachungaji wamenyamazishwa, na wengine wameamua kuwa waoga.
Watawala wameamua kufanya wanavyotaka, sababu sisi kama kanisa tumenyamaza. Bwana anatafuta mtu wa kusimama mahala palipobomoka. Tunahitaji kutubu kama kanisa kwa sababu ya kutokusimama katika nafasi yetu ya kuomba. Tunabaki tunalaumu, tunabaki na sisi tunaungana na wanaolalamika, kati jukumu letu ni kuomba na kusema kinabii. Ezekiel sura 22 aya 30 ambayo tunamaliza nayo ni mstari maarufu ambao wasomaji wa Biblia wanausoma sana. 22:30, wasomee mtumishi tuhitimishe na hiyo.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
Nikatafuta mtu miongoni mwa hao Wakatoliki na Wakristo na Waislamu, watu wanaojifanya wanasali, wanaomba, wanahubiri. Nikatafuta miongoni mwa wahubiri, wainjilisti, maaskofu, wachungaji, mapadre, makatekista, masista, Wakristo. Nikatafuta miongoni mwao nani atafanya kitu juu ya nchi
atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka.
Ndio.
Kwa ajili ya nchi.
Huyo mtu alipatikana.
Nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu.
Sikuona mtu. Dhambi yetu iko hapo tunapohitaji kutubu kama kanisa. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuingie kwenye toba. Maombi ya leo ni toba. Tunataka tuingie kwenye toba katika ngazi zote hizo.